Kila inapofika saa 2 wanakuwa mubashara, lakini tuna changamoto ya mtandao kuwa chini. Tumejitahidi kutumia namna nyingine lakini imeshindikana. Nimeona ni vyema ni rekodi dakika chache ili niweze kuipata mtandao, niweze kuiwakilisha. Watopata bahati watasikiliza. Kila inapofika saa 2 kuna TR Mubashara. TR Mubashara, yani moja kwa moja na TR Msigwa. Ndio kipindi maalumu ambacho kinachoruka kila saa 2 kamili. Leo nilikuwa na mambo mawili tu ya kuyazungumza. Jambo la kwanza, nipo mkoani Mbeya na dhamira ya ziara yangu ni kuwatafuta waliotumia dawa yetu hawakufanikiwa, ili tuweze kujua wamekwama wapi na tuwasaidieje ili waweze kuondokana na changamoto zinowakabili katika safari yao ya maisha. Nimebahatika kuonana na baadhi ya watu, lakini nimefurahi zaidi baada ya kumwona mtu mmoja ambaye amepita kwenye changamoto nyingi za maisha ya kifamilia, lakini siri yake alikuwa hataki mwenzake ajue, na yeye tayari alikuwa positive. Alijipa visa vingi ili asikutane na mumewe mpaka pale atakapopata usalama wa maisha yake, ndio aanze safari. Ndio alipoanza kumtafuta TR Msigwa, na hatimaye TR Msigwa akamsaidia na akafanikiwa. Kwa kero alizokuwa nazo, niliamua kumpa dawa ambayo inaweza kuziwia kuambukizwa na asiambukize ili aishi akiwa salama. Hatimaye nilivyokuwa Makambako aliniomba, niko tayari kulipia mafuta angalau kwa kiasi kidogo, uje nikuone, tuonane. Nami nilikuwa na dhamira ya kuja Mbeya ili nikutane na baadhi ya wadau, na hatimaye nimekutana naye, na kipimo chake ndio hicho ambacho sikuandika chochote, kimeonyesha mstari mmoja. Ni miaka 8 sasa, ananiambia yuko na familia yake wakiendelea kuishi kama mke na mume, lakini mume salama, na yeye leo tunakutana naye kipimo kinaonesha mstari mmoja. Nafarijika kwa kumshukuru Mungu, lakini nafarijika kuona mtu ameniamini na ameweza kutumia na hatimaye tumepata mstari mmoja kwa kipindi cha miaka 8. Yaani leo ni zaidi ya miaka 8 tunakutana, na nimemwahidi. Ana watoto watatu wa kike, na tuombe Mungu angalau apate mtoto wa kiume ili aendelee na faraja katika mahusiano yake au ndoa yake. Nimemwahidi kutafakari kwa kina ni kitu gani kitamfanya aweze kupata ujauzito ili aweze kupata mtoto baada ya kusita kwa kipindi kirefu. Hatimaye leo ameamini kile nilichokisema na afya yake iko vizuri, hana changamoto yoyote na hajala karanga kwa miaka 8. Inawezekana. Kama kitu hukijui, sema hujui, usiseme hakipo.